Ni mkoa wa Lindi mtazamaji, baada ya kutoka jijini Dar es Salaam ambapo ni ziara bado ya makambi ya maombi yanayoendelea hapa nchini Tanzania chini ya idara ya maombi, na tulifanikiwa kutembelea majimbo mawili pale jijini Dar es Salaam, jimbo la Mashariki Kati Kusini, lakini pia tulitembelea jimbo la Mashariki Kusini, na hapa tupo katika jimbo la Lindi Mashariki linaloongozwa na Askofu John Peter, na hapa napo tutaendelea kukuonyesha kile kinachoendelea hapa, makambi yanayoendelea hapa, moto unaendelea kuwaka katika majimbo mbalimbali ambayo tumekuwa tukipita, na hapa ni kukaribishe sana mtazamaji, bado tunaendelea kupita na ziara hii, na Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini tunaendelea kukukaribisha uendelee kufuatilia matukio haya kupitia chaneli yako ya NYTV. Lakini tunaendelea kukukaribisha wewe ambaye uko karibu ushiriki katika makambi haya, kuna kitu Mungu anaenda kufanya.
Ninaomba wakati huu nimkaribishe baba yetu askofu aweze kusema maneno machache na kuzungumza nasi, lakini kwa ajili yake wakati anakuja. Amen. Karibu sana baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Naomba tusichoke, tusalimiane kwa salamu yetu nzuri ya kanisa letu zuri la TAG. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, miaka 13 ya moto wa uamsho. Pamoja na Bwana kwa umoja tutatenda makuu. Amen. Naomba tukae. Mpendwa mkurugenzi wetu mkuu wa idara yetu ya maombi kitaifa, Reverend Crispin Madembwe, mpendwa mwangalizi wetu wa section ya Lindi, Lindi mjini, wapendwa viongozi wetu wa idara ya maombi section ya Lindi mjini, wapendwa wageni wetu waandishi wa habari pamoja na waumini mlioko mahali hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa, nitumie nafasi hii kwa kumshukuru Mungu sana ambaye ametupa neema tangu tulipoanza jana maombi yetu. Mpendwa mkurugenzi wa kitaifa, maombi haya tumeyapokea kwa kishindo kikubwa. Watu wameomba, watu wamejidhabihu, watu wamejitoa kwa Bwana, na tunaamini kwa maombi haya nategemea kupata matokeo makubwa kabisa kabisa. Bwana Yesu wasifiwe sana. Wapendwa, Mungu ni mwema tena siku nyingine ya pili tangu maombi yetu yameanza, na kwa neema ya Mungu wetu tumetembelewa na kiongozi wetu wa kitaifa, idara yetu ya maombi. Baba huyu ni mpambanaji, huyu ni jembe la Bwana, ni komando wa kazi. Amenimegea tu kidogo jinsi ambavyo anazunguka kuona kwamba maombi yanatekelezwa kwa ufanisi. Kwa kweli ni mtu wa kazi. Mkurugenzi wetu, Bwana akubariki sana. Bwana Yesu wasifiwe sana. Hii ni section ya Lindi, Lindi mjini. Mkurugenzi mkuu, sisi maombi yetu ya jimbo la Lindi Mashariki tumeyagawa kwenye section. Kwa jiografia yetu ilivyo, tuombe kijimbo, huenda mafanikio yakawa ni madogo sana, lakini tukayagawa kwenye kisection ili kuomba kwa ufanisi. Kwa hiyo hapa tuliko ni section ya Lindi mjini. Zetu za Lindi Mashariki ziko 4, ukiunganisha na ile ya chuo mama zinakuwa 5. Kwa hiyo jimbo la Lindi Mashariki linaundwa na section 5 na zote wako kwenye maombi. Na nitumie fursa hii kukukaribisha sana kwenye jimbo hili la Lindi Mashariki. Hili ni jimbo pia la kimkakati, tunakwenda na mkakati wetu wa kanisa letu la TAG. Ndio maana leo tuko mahali hapa kwenye haya maombi. Na basi kwa wakati huu nitoe utambulisho mdogo kabla sijamkaribisha mkurugenzi wa kitaifa. Nitoe utambulisho wetu mdogo. Ni heshima yangu nimkaribishe mwangalizi wetu wa Lindi mjini aweze kusema jina lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Daniel Yohana Mawaida, kama alivyosema askofu, ni mwangalizi wa section ya Lindi mjini, lakini pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili hapa. Karibuni sana sana, mjisikie vizuri.
Na tatu ya moto wa uamsho.
Pamoja na Bwana Yesu. Viongozi wa maombi section, wapendwa washirika wote mliopo mahali hapa, ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu sana kutupa nafasi hii ya kuwepo mahali hapa Lindi Mashariki. Na ni kumshukuru Mungu kwa kweli kuwa na nafasi kama hii. Ni wachache wameiona, lakini unapopata nafasi kama hii lazima tumshukuru Mungu. Hebu tumpe Bwana makofi kwa ajili ya hilo ambalo ametusaidia. Amen. Nenda pamoja nami katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 33 mstari wa 3. Haleluya. Kichwa cha ujumbe andika, Mungu anafanya mambo makubwa. Andika, huu ni wakati wa Mungu kufanya mambo makubwa. Mungu anafanya mambo makubwa. Andiko hili umezoea kuliimba, sasa leo utalipata kwa tofauti. Maandiko yanasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Baba, ninakushukuru. Ninasimama hapa ninene neno hili. Naomba wabariki watu hawa katika jina la Yesu Mwokozi nimeomba. Amen. Ujumbe wetu unasema nini? Mungu anafanya mambo makubwa. Ndugu zangu, Mungu si Mungu wa mambo madogo. Ni Mungu wa mambo makubwa. Ni Mungu wa mapinduzi. Tunaposema ni Mungu wa mapinduzi, ni Mungu anayefanya mambo makubwa sana. Yaani anaweza kabadilisha mazingira ya jambo tofauti na ilivyokuwa. Anaweza akafanya jambo kutoka, yani nje ya mazoea ya watu. Vile walivyozoea inakuja tofauti. Kwa sababu gani? Ni Mungu wa mambo makubwa. Sema amina kubwa. Jamani, haleluya. Ni Mungu wa mambo makubwa. Na ndio maana mbeba maono Baba Askofu Mkuu, yeye Mungu amempa siku zote mambo makubwa. Ni mtu ambaye anasimama na ni mtu ambaye amini mambo makubwa yale ambayo wengine wanasema haiwezekaniki. Haleluya! Yeye siku zote anaona yanawezekana. Na ndani ya hayo, katika mpango mkakati, angalia jinsi ambavyo tuna mambo makubwa ambayo yanafanyika, na tunatamani ndani ya mambo hayo tuone moto ukiwaka kwenye makanisa na Bwana akitenda mambo makubwa katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Tikisa jirani yako mwambie huu ni wakati wa mambo makubwa. Tikisa tena mwambie huu ni wakati wa mambo makubwa. Jamani, haleluya. Na mmepata askofu wa jimbo anayetembea katika strategic ya mambo makubwa, na nyinyi tembeeni katika hayo. Lindi itabadilika katika jina la Yesu, itapinduliwa pinduliwa, itawekwa namna ambayo Mungu anataka, na Yesu atajitwalia utukufu. Na wampendao Bwana na wanaoamini waseme amen. Sema inawezekana. Sema tena inawezekana. Sema tena inawezekana. Ngoja nikwambie hivi pale Bethlehem iliwezekana kweli. Anasema Bethlehem huu mdogo laweza toka neno jema. Naomba nisikilize, mahali ambapo hapatarajiwi hapo ndipo panatarajiwa, maana Bwana yuko hapo. Haleluya. Yaani mahali ambapo unaona hapawezekaniki, Mungu huwa anaweza hapo ili alitukuze jina lake. Sasa ni zamu ya Lindi, Bwana kufanya maajabu, Bwana kuinua tena. Haleluya. Yaani kuna watu wanahubiri hapa bado hawajaelewa wanachokiongea. Muulize jirani yako, Unaona nini? Muulize unaona nini? Muulize unaona nini? Nisikilize, kuna kitu Mungu anaenda kukifanya katika miaka 13 moto wa mwisho. Tena Baba Askofu Mkuu amekuwa akitamka haya maneno sana. Hili kanisa linakwenda kwa spidi ya nini? Sasa hivi hatusemi 4G. Hatusemi 5G. Sasa hivi tunakwenda kwenye 10G. Haleluya. Tunataka vitu fulani vitokee. Na Mungu anakwenda kukutumia wewe hapo. Wewe ambao umeamua kusimama kwenye haya maombi, Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa. Katika maombi tunaomba, tunaamini ndani yake ya kwamba Mungu tunayemwomba ni Mungu wa makubwa, ni Mungu wa matokeo makubwa, ni Mungu anayetenda na atawatumia sisi wenyewe. Yako sijidharau, Mungu yuko kukutumia wewe. Mwambie Mungu yuko kukutumia wewe. Na nikwambie Mungu anakutumia. Na Mungu atakutumia sana. Na utafanya mambo makubwa. Sema amen. Tunashangaa Mungu mambo anayofanya ndani mpaka inashangaza, na bado, na bado, narudia tena, na bado yatafanyika mambo. Madamu idara hii ya maombi watu tumeamua namna hii, mnaamua kuacha mambo yenu yote, tunapiga kambi, tunamuomba kwa juhudi zote, kwa vifua. Alo, ay. Kuna kitu kitatokea. Kuna kitu kitatokea. Kikubwa usikate tamaa. Kikubwa songa mbele. Usivunjike moyo. Hata kama unaona leo matokeo madogo, usivunjike moyo. Ndani ya matokeo madogo, huyo ni hatua ya kwenda kwenye mambo makubwa. Ndani ya tokeo unaliona hilo limetokeza tu, wewe jitie moyo katika hilo. Kwani ulikuwa nalo? Hapana, na maana limetokea. Sema hata katika hili tena bado hatua nyingine itakuja, bado hatua nyingine itakuja. Haleluya! Ezekiel anaambiwa maneno haya, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Swala la kutenda kwanza ni lako, halafu la pili anakuja Mungu mwenyewe. Sasa kuna watu wanasema mimi nimemwachia Bwana mwenyewe. Unamwachia Mungu, imekuwa nani? Imekuwa mkopo wa si nikumbusha watu mara nini? Kumbusha watu machungu. Tuishie hapo. Unasikia? Usiseme nimemwachia mwenyewe. Elewa Mungu ni Mungu ambaye anatembea. Yaani wewe vile unavyofanya, yeye anaanzia hapo, anakwenda, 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 anakwenda. Lakini anataka uchukue hatua. Chukua hatua ya kwanza, ya pili ya Mungu. Haleluya. Kabla hujaanza Mungu haendi. Mungu anakwenda. Narudia tena, Mungu anakwenda na wanaokwenda. Come on, hujanielewa. Mungu anakwenda na wanaokwenda. Mungu haendagi na waliosimama, ati hawaendi katika vision yake. Mungu anakwenda na wanaokwenda. Ukiamua kwenda, anasema twende. Twende. Mnakwenda na mambo yanatimia. Ila ukisema mimi nasubiri, namsubiri Mungu, na Mungu atakwenda kuangalia hivyo, wewe subiri. Na mimi nakusubiri. Namsubiri Mungu, nakusubiri. Anza. Halo, hata mgonjwa akiwa anaumwa, jamani, atie moyo tu, hata kupanua mdomo tu, dawa ipite, ndio uponyaji unani utakuja. Sasa kaka tu na mdomo tukusaidie. Panua mdomo, weke dawa hapo, hatuone kama uponyaji utatokea. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunahitaji magiant yatakayosimama kwenye maombi, wanaoamini mambo makubwa kutokea, na yatatokea. Na niwaambieni, Mungu anakwenda kuinua watumishi huku mnaona hawa wanawake mnawaona, hawa vijana mnawaona. Mungu katika miaka 13 moto wa mwisho, na ndani ya maombi haya tunayoomba, Mungu anaenda kuinua watu, anakwenda kuinua, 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 kuinua. Na Mungu akakuita kwenye utumishi, usisahau, inuka. Inuka. Usiogope, usiseme mimi si kitu. Maana kuna wanasema eti mimi si kitu, ni kijidudu tu. Yaani mimi kuna maombi mengine, mimi kuna mahali fulani nifumbua maombi kabisa, nifungua macho. Yaani tumekuteua ndugu yetu, utuombee, tuongoze timu nzima. Anasema, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Mimi si kitu, ni kijidudu tu. Wewe ndio kijidudu.
Mimi sifumbua, yani nafumbuaga macho kabisa. Kijidudu. Mungu ametuheshimu. Tunaitwa wana wa ahadi. Tumebeba vyote. Halafu leo unatudhalilisha mbele za Mungu. Vijidudu. Kama angetaka uwe mdudu, si angekuumba uwe mdudu. Wewe ni mtu. Hiyo sio kujishusha, ni kujimaliza huko. Haleluya. Kwa hiyo naomba Mungu akusaidie. Na Mungu akikuita kijana, itika. Kwenye utumishi itika. Ndani ya maombi haya haya Mungu akikuita, watumishi wa Bwana, tunaomba ndani ya maombi haya, kuna wengine Mungu atakuwa anawaita humu. Tuandikieni majina. Andika majina. Wapo watu yaani kabisa atakuwa anaambiwa sasa ni wakati wako wa kutumika. Aandike kabisa yuko eneo gani. Na ndani ya uamsho huu, yani vijana wataitwa, wamama wataitwa, wababa wataitwa, ndani ya humo humo akiitwa, na Mungu atatembea nao kwa nguvu nyingi sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanaamini mambo makubwa kutokea? Kwa jina la Yesu pokea, na Bwana afanye kitu kwako. Bwana kuinue tena. Hebu simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Bwana afanye mambo mapya. Bwana kuishe tena, Bwana kuishe tena. Pokea viwango vipya kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana anakuinua tena, Bwana anakuinua tena, anakupandisha viwango vipya. Pokea kwa jina la Yesu. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Nataka nikwambie Bwana yuko asubuhi ya leo. Bwana anakwenda kutenda mambo makubwa. Wewe unayeamini siku ya leo, nataka tuende kwenye kuomba. Wewe unaamini mambo makubwa yanakwenda kutokea, mwambie Mungu anza na mimi, na Bwana anakwenda kufanya kitu. Nataka nikwambie hapa nimekuja na upako wa kitaifa. Bwana anakwenda kuinua, anakupeleka level nyingine. Ya anza mwenyewe kuamini. Wale ambao wanasema sitaki kutoka kwenye kambi hii nikiwa hivi hivi, nataka nitoke nikiwa tofauti. Huduma yangu imeuishwa, mambo yangu yameuishwa, kila kitu kimekuwa tofauti. Bwana anakwenda kufanya kitu. Wale wenye shauku, Bwana anaanza kutenda jambo. Wale wenye shauku, wale wenye shauku, Bwana afanye kitu kwako. Bwana afanye jambo kwako. Wale wenye kiu, Bwana afanye kitu kwako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, anza kumwomba Bwana. Uwe na kiu mbele zake, uwe na shauku. Bwana anakwenda na wenye shauku, Bwana anakwenda na wenye kiu. Na kiu, ukiwa na shauku, ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri. Rabataraba ramachaka rekachakapa rambataraba. Omba kama shujaa, omba kama shujaa, omba kama shujaa, omba kama shujaa, omba kama shujaa. Pa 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 rekarabababa. Naona wenye shauku, Bwana anawainua tena. Naona wenye kiu, Bwana anawapa hatua mpya. Naona wale ambao wanahitaji kupanda viwango vipya, Bwana anawapeleka hatua mpya. Bwana anawapeleka, Bwana anawapeleka mwanzo mpya. Kuna mwanzo mpya, kuna mwanzo mpya. Ninauona mwanzo mpya, ninauona mwanzo mpya, ninaona kazi mpya, ninaona mwanzo mpya, kazi mpya. Kuna jambo jipya. Haya, haya, nauona moto, nauona moto, nauona moto, unawaka, unawaka. Ya baba baba baba, nauona moto, nauona moto, nauona moto, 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 moto. Bado pigo moja, bado pigo moja. Inua mikono juu kabisa, inua mikono juu kabisa, kawa sawa sawa, maana nguvu itakayoshuka hapo wengine hamtaistahimili, hamtaistahimili. Haya, kwa jina la Yesu naachilia upaka. Fire! Pokea, pokea, pokea.
Great Nation Secondary School. Great Nation Secondary School ni shule mpya inayopatikana mkoani Manyara inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG chini ya idara ya wanaume CMF. Ni shule mpya na ya kisasa inayopatikana mkoani Manyara wilayani Simanjiro. Shule ni ya bweni na ni mchanganyiko na ya mchepuo wa sayansi. Inalo eneo kubwa la kutosha la hekari 23 ikiwa na eneo zuri la viwanja vya kisasa vya michezo mbalimbali. Miundo mbinu yote iko katika hali nzuri, maji, umeme na barabara inayokupa wepesi wa kufika shuleni kwa urahisi. Cha kufurahisha zaidi, shule imejipanga kumjengea uwezo wa kumfanya mwanao kuwa mbunifu, kuweza kujitegemea, kwani masomo yatakayokuwa yakitolewa ni pamoja na mafunzo ya ufundi, mafunzo ya kilimo na ufugaji, na kujenga vipaji vya michezo kwa mtoto ili anapohitimu awe na uwezo wa kujitegemea. Je, unangoja nini sasa? Mlete mwanao tumtengeneze kiroho na kimwili. Hakika hautajuta kumleta mwanao. Great Nation Secondary School ina vifaa vya kutosha vya kisasa vya maabara na pia ni shule bora ya sayansi katika bara la Afrika. Shule itafunguliwa Januari mwakani mwaka 2025. Wahi sasa uwe wa kwanza kupata nafasi. Wasiliana nasi kwa 0718 99 0796 na 0784 50 84 68. Great Nation Secondary School, the best science school in Africa.